Jambo zuri halianzi na watu wengi, linakuwa wazo la mtu au watu wachache. Na kwa upande wetu sisi kwenye waimbaji wa nyimbo za Injili, hii wanasema ni spiritual warfare, ni vita vya kiroho, kuwaambia watu mambo ambayo Mungu anataka tuishi nayo, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili, kwanza tunatakiwa kupendana, ni agizo. Mungu ni Mungu wa maagano. Jambo la pili, uaminifu. Tukiwa waaminifu, Mungu anakuwa upande wetu. Jambo la tatu, tusijipendelee wala kujihurumia, kwa sababu mpaka Injili inafika huku, sisi tuliokuwa walevi tunaokoka, wako watu walipatia mambo magumu sana. Na kama wako vijana ambao ndio wanachipukia, wasiwe na wasiwasi, hatimaye watafika mahali ambapo Mungu amewaandalia. Kwa sababu Mungu anasema, nilikujua kabla hujatungwa mimba, kabla hujazaliwa nilikutakasa. Sasa tunaharibikia wapi? Tunapozaliwa tunakuja katika ulimwengu ambao umejaa uharibifu, na kikubwa zaidi ni mwili. Tukiweza kuushinda mwili na kuulinda mwili tunafanikiwa, kwa sababu mwili ukisoma katika Warumi 10:8-10 wanasema mtu akikiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo wake ataokoka. Hivi vyote ni mwili, na huu mwili hauendi mbinguni wala hautarithi uzima wa milele. Tunaelewana? Kwa hiyo ni vizuri kuombea masikio yetu yapate akili, ili tunaposikia mambo tuweze kuyadadavua kwamba haya mambo ni sawa au sio sawa. Lakini pia kuombea macho yetu yasinaswe na kututamanisha vitu ambavyo vitatufarakanisha na Mungu. Hayo ndiyo mausia yangu. Lakini kwa habari ya muziki, muziki ni bahari. Hata Papa mwenyewe hakuna aliyeogelea akamaliza bahari zote. Kazaliwa Kigamboni akavuliwa hapo hapo. Kwa hiyo tujipe matumaini. Hii nchi ni yetu, ni urithi wetu. Kila watu wana sehemu yao ya kulitumikia taifa. Sisi Mungu ametupa kuimba nyimbo za Injili, kuwaambia watu habari njema. Mungu anataka nini, hataki nini. That's it.